Heri. Na mnaposema kwa heri, msiondoke tu, na kwa heri hiyo isiwe ya kumwacha Mungu. Watu wengi tukiwa shuleni tunaonekana tunasali sana, tunampenda Mungu na kumjua na kumtafuta, lakini tukishatoka hapa sisi tunakuwa mahayawani wa ajabu sana. Hayo yote yanafutika, vinabaki vitu vingine. Ndio tunakuwa wala rushwa wakubwa, tunakuwa ni watu ambao hatuhudumii wagonjwa kwa misingi iliyo inayotakiwa. Huoni shida kumpa mtu dawa ambayo unajua kabisa hiyo ime expire, na hasa kama mtafungua maduka madawa, mnabadilisha makopo, mnawapatia watu sumu. Ukristo wako hauna maana. Alafu daktari wa kwanza ni Mungu. Kila utakapoenda, ukipata kazi, utakachokifanya kulingana na taaluma yako, mwambie Mungu kwanza, alafu wagonjwa watapona, utakuwa na wateja wengi popote utakapokaa. Lakini pia mnapoondoka, jitahidini kukaa na hao wenzenu. Nimeambiwa RC mpo karibu 200, lakini wanachama tena sio hai sana, wanachama angalau kidogo wanachechemea na hai wapo humo ni 90. Mnaona tofauti? Kwa nini? Hapo tungekuwa tunasema kuna kitu fulani kwa ajili ya mambo tu ya duniani, tungejaa huu ukumbi. Mimi najua wanachuo wako wengi na RC wako wengi. Kuna sababu gani ya kuwa wachache hivi? Manake kuna watu hawajitambui wao ni nani, wako hapa kwa ajili ya nini, na mwisho wao ni nini. Wao sio mahujaji, lakini wangekuwa mahujaji wangejua hujaji inamaanisha kwamba wewe upo safarini, lakini umo safarini lazima umtafute Mungu, utakumbana na kitu, kila kitu, lakini mwisho wa siku Mungu lazima akusimamishe. Sasa kama unasoma alafu humjui Mungu na hutaki hata kumtafuta, yaani wewe unajitolea tu, utasoma, utafaulu vizuri, utamaliza, utakaa miaka 20 hujapata kazi. Ni nani akupatia nafasi? Saa hizi wako madaktari wengi, wafamasia wengi, matechnician sio maabara ni wengi, nani akuone? Mungu asipokutafutia kazi, kusoma kwako ni bure. Mungu asipojenga maisha yako, wewe unajipambania bure. Kuna mtu anataka asome tu hapa alafu akakae huko kijiweni anauza bangi, yupo? Sasa kama yupo, anzeni sasa, waambieni ndugu zenu kwa ajili ya nini mnafanya hicho. Na kwa sababu mlikuwa mmemfuata Mungu, mnajua Mungu ni nani aliyewaumba nyinyi, ndio maana hamjaona aibu kwamba kufanya graduation kwa ajili ya hiyo tu, kwa ajili ya hicho mlichokuwa mnakiamini. Mimi niwapongeze sana. Kwenye vyama vyote vilivyokuwa vinamhusu Mungu chuoni, chuo chochote nilichopita, sijawahi kuacha hata kimoja, na Mungu ninawahakikishia kabisa hajawahi kuniacha hata dakika moja. Na ukimtegemea tu Mungu, kila kitu kinafanyika, unamlazimisha tu. Niwape mfano mmoja. Mimi mwanangu amesoma Kiuma pale, amemaliza miaka 3 iliyopita, kila kitu tumelipa. Alipofuata cheti, binadamu aliyezaliwa na Mungu akamwambia hujamaliza ada, unadaiwa kama milioni. Akarudi mwaka jana mwezi wa 12, mwezi wa 11, akakasirika, akalia, mama, si nikanyamaza tu. Lakini nilipoanza tu na hii nilipoanza tu Kwaresma, nikamwambia ni hapa sasa pa kupata cheti chako. Nikaenda kwa Yesu wa Ekaristi, nikamweleza tena, sio kwa kumbembeleza. Yesu, sikiliza, ulisema hapo unamaliza yote, mimi sina cha kuongeza, na ulisema unatupenda. Sasa kama unaona mateso yako, kukaa uchi msalabani, kuteseka, kumwagika damu, yaani mwisho wake ni huu, unaniaibisha kwamba wewe hutoshi. Mimi nataka nione, ninachotaka mimi itakapofika mwanzo wa mwaka, mwaka wa serikali, cheti changu nipate cha mtoto wangu. Nitapataje sijui, na sitapiga simu, sitazungumza.
Yote mpaka tarehe 6 mwezi wa 6 tarehe 30. Nilifanya hivi, nikafunga Kwaresma ikaisha, nikaongeza kidogo, baadaye nikaenda kumwambia Mama Bikira Maria kidogo, nikanyamaza. Ilipofika tarehe 30 nilipiga tena, nilipiga mwanangu mmoja alikuwa pale nje, Jose nisaidie huko, akasema yaani sijui, hebu ngoja nimwambie mkuu wa chuo. Akaenda akamwambia. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu, Jumapili akamwambia mpe namba. Jumatatu yake akasema nimpigie, nilimpigia akawa yuko busy. Jioni akanitafuta yeye mwenyewe akaniambia naomba unitafute kesho. Nikamwambia sawa, simjui hapo. Lakini baadaye akasema mama, ilikuwaje? Nikamsimulia, akasema sawa. Asubuhi Jumanne akaniambia mama, alinipiga mwenyewe, naomba mtume mtoto kesho. Nilimpa nauli tu na nilisema sihongi wala simbembelezi binadamu. Wakati mwanangu anapanda gari, mimi nikaenda kanisani asubuhi, nikamwambia Yesu, nenda ukaongee naye, alafu kichukue kile cheti mikononi mwake umpe mwanangu. Ilipofika saa 4 tarehe 3 sasa mwezi huu, alinipigia mama, nimepata cheti. Hakuulizwa umelipa ada. Madeni yale yote nikashangaa yamefutika. Ni nani kafuta? Si Yesu ndo amefuta. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo Mkatoliki, yanakushindashida mambo yako, ujue wewe mwenyewe ndio umeshindwa. Unashindaje? Kila kitu kipo, hupati hata muda wa kutulia kwa Yesu wa Ekaristi. Yaani mimi hapa nasoma, sitaki nisome bure, sitaki nifeli, akili zangu ni kidogo, lakini wewe mwenye akili nyingi unafaulu tu. Mimi hata wala sikuwa na akili sana shuleni, lakini habari za kusali sijawahi kuzisikia kama kwenye nafsi yangu. Mimi nilipataga namba kutoka msikitini siku 4 kabla, nikaambia ile namba ni fake ya kufanyia mtihani. Lakini nilipopata namba tu, nilichokifanya nikachukua kile kikaratasi nikaenda nikainua picha ya Mama Bikira Maria kanisani hapo, nikachomeka pale chini. Walivyoniambia nikarudi pale kwa Yesu Ekaristi, nilipotoka nikaenda kwa mama yake, nikamwambia wewe umesema haijatokea hata mara moja, sasa uniambie kama ulikuwa umefanya haya kwa wazungu wenzako au kwa wote, mimi nataka nifanye mtihani. Nimemwambia leo nilishinda yale masaa 24 tu, wanapiga kutoka wizarani na niliwabeba na wenzangu wote. Kwa hivi jitahidini kuwabeba na wenzenu, jitahidini kuongea na Yesu, onyesha ushindi. Kama unajua kuongea na Yesu, kama unajua kuongea na mle kuongea na Mungu, huwezi kwanza kuhama katika kanisa Katoliki, labda utakuwa hazitoshi. Mmehitimu hapa, mnapoenda muonyeshe kwamba nyinyi ni nani, nyinyi ni mwanga, ni chumvi, ni kila kitu, na nyinyi ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Nyinyi ni mali ya Mungu. Sasa mali ya Mungu wewe unahofuje? Nani akuhangaishe? Ningeweza kuwapatia mifano mingi. Mimi nimepitia mikutuo mingi, lakini nikienda tu kwa Yesu wa Ekaristi najua yameisha. Tena wengine na wajibu watasikia nini mnajisumbua bure. Mimi nikikwambia hiki kitu lazima nikipate, na kama ni chema lazima nipate, lakini sio mimi. Tatizo la sisi Wakatoliki hatujui kutumia tulivyo navyo. Tuna visakramenti vingi, tuna mambo mengine mengi, lakini Wakristo tunakufa kwa kukosa nini? Sasa niwaambie ninyi, msikose, yani msife. Kufa sio lazima ufe kabisa kwa kuzika. Ndio hivi unasoma hapa afu baadaye unakaa tu mitaani upate kazi, ndio umekufa. Kwa hivi kabla mjafanya mitihani, kama mmefanya basi mwambieni Mungu, sisi tumefanya, imebaki sehemu yako. Na mnapotoka, nirudie tena, wakusanyeni hao. Hii idadi ni aibu. Wewe unamwaibishaje Mungu wako kiasi hiki? Alafu unataka kupata familia, kupata mchumba mzuri. Utapata mchumba, utaolewa, utazaa watoto, ni mazezeta, tunapata siku nyingi. Mongolizi wengi wa nini? Sawa jamani? Yaani mtumieni tu Mungu, uwe Mwenyewe, naye atafanya nini? Atanyosha mapito yako. Na Biblia ikisema ndio imesema, wewe una shida gani? Eti jamani, unahitaji tena kuhangaika? Unahitaji tena kutumia vitu vya walivyotumia wengine? Mtakesha tu, mnapiga kelele bila sababu. Alafu Mungu yani yeye sio Mungu wetu sisi sio kiziwi. Halafu mbona ni tofauti hata mnapoenda fundisheni kusoma Biblia na kutafakari ni tofauti. Wewe kama una tafakari Biblia, sio kusoma. Kusoma sisi tunasoma vitabu vya hadithi. Mkisoma Biblia mtaishia pabaya kabisa. Mtakuwa watu wa kutaka miujiza tu. Ukiwa kidogo unataka upone siku hiyo hiyo. Unataka usipate mateso. Wewe ni nani? Yesu mwenyewe aliteseka. Kwa hivyo mimi niwatakie mnaoondoka na mnaobaki.